Hii namba moja. Tunataka tuwaonyeshe namba mbili sasa, namba mbili. Ili wewe unatazama unasikiliza tiba yetu na tunakuonyesha tiba ya watu wabaya kama haifai hata kesho kesho yake usiingie ndani yake. Ili tunaonyesha tiba mbaya mbaya za makafiri ambao wanaifanya. Hiyo ni ya kwanza. Namba mbili. Unaona Islam? Namba mbili tunaonyesha namba mbili tuwaonyeshe ni vingi. Maana huyo kana mashetani kama wao nadai eti ni mashetani mengi sana. Yako ya kama kuna mwanadada yetu ambaye tunaongea naye sema eti kuna wale wa bosi, kuna waboi, kuna wayaya. Maana kuna mashetani wa bosi ndio wale wakubwa wakubwa, na kuna wale mashetani wale wa boi, na kuna wale mashetani wa yaya. Sasa biko tofauti na kuna mashetani tofauti kama vile jamaa zamani Waislamu hata nasemaga ona manyoa ya ndege ya ulimwengu mzima anatia hapa, kama ni kuku gani, kama ni kuku gani, manyoa marefu marefu kama gisi mnavyoona jamaa, unaona hichi ndio anataga mkichwa, anavaa anatia mkichwa, unaona hichi ndio kitu ambacho anavaa eti anatia mkichwa, eti ni tiba. Kuna tiba hivi jamani, jamani Waislamu tazameni, kuna tiba hivi. Hii ni ushetani, hapana tiba ya hivyo kina ndugu zangu. Tiba ni hii ambayo tunawapeni, kama jinsi ulikuwa unaisikia mtu akirogwa uchawi wa mapenzi tiba yake ni hii, akiroga uchawi kwa mwendo tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa maradhi tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa kutoka damu, damu inatoka kwa mwanamama aishi, tiba yake ni hii. Tunakupa alama maradhi na tiba yake, alama zake na tiba yake. Ukosa kuolewa, kuna tunakupa alama.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adha Allahu min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam Islam, baada ya khutbatul haja ambayo hatuwezi kuifasiri, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ambayo leo tumeandaa. Mada ya leo Waislamu tumeandaa ni mada ya tiba, ili watu wafahamu tiba kisheria, tiba nzuri, ili waache shirki, wachukue tiba nzuri ambayo tumewachiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Hizi ndio tiba ambazo zilizopokelewa, ama zingine zote ambazo watu wanatumia tumia, hizo sio tiba za mifuke, za machanjo, za kutumia majini kwa majini, za kutumia mangoma, ima ngoma za marika, ima ngoma za kawaida, mimbo, vitu gani, hivyo vyote ni katika mambo ambayo hayastahili Muislamu ayafanye, bali yatamtoa ndani ya Uislamu. Hayo mambo yatamtoa ndani ya Uislamu. Kawaida kama vile mfuke. Mfuke ni kitu kinaua, kinakausha damu ya mtu, kinakausha maji ya mtu, macho kinaharibisha macho, kinaharibisha ngozi. Hii ni kitu ambacho kinadhuru. Uharamu wa mfuke na wa sigara, afadhali sigara kuliko mfuke. Mfuke una moto zaidi kuliko sigara. Na aya ambazo zinaharamisha sigara na ndio zinaharamisha na mfuke vile vile, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msizuie nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu kwa nyinyi ni Mungu ambaye anaoneni huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine, wala tulqu biaidikum ila tahluka, Allah anasema nafsi zenu msizipeleke kumaangamio, Allah anakataza. Na aya ziko nyingi sana. Mada yetu ni mambo ya tiba, ndio maana sitazungumzia, ila tu Waislamu, ukina mama, ukina kaka, yote ukimwona mtu anatumikisha mamifuke, machanjo, majini, anatumikisha ngoma, ima za marika, ima ngoma za kawaida, au kazike hivi, au leta kioo, au tizama kwenye kioo ujue kama huyu ni mshirikina, au leta bujii 8, leta bujii 10, leta ubani, leta uti. Yote hivyo Islam katika tiba havimo. Mtu anakutibu mpaka akonge uti ama ubani. Hivyo vyote katika tiba hamna. Hivyo vyote katika tiba hamna. Asikudanganyi eti nataka kare kazuri au nataka nikokotwa malaika. Hapana, wa malaika hawakokotwi kwa rehe, wanakokotwa na kile kisomo tu kisomewa, basi malaika wanakuja. Kile kisomo tu kisomewa, malaika wanakuja. Na kama utakonga maubani na maudi, hakuna dhikri, malaika usikuje. Malaika wafuatilie, wanafuata ile dhikri, ile Qur'an ndio wanafuata. Sasa mtu asikudanganyi eti kama mimi mtu anachukua udi na mabanda anakonga wakati anakusomea, ujue kama tiba yake ni mbaya, kimbia.
Au anakwambia lazima tukutie ndani ya mfuke, mwambie mimi mfuke sitaki, katika tiba hilo havimo. Au anakupigia ngoma za marika, au anakwambia mwache mke wako, au mpe talaka mme wako, au mpe talaka mke wako. Hivyo katika tiba hamna. Au tazama kwenye kioo, au tazama kwenye ukuta, au tazama kwenye pembe, au nenda pembeni. Hiyo yote katika tiba hamna vyote hivyo Islam. Ndio maana tunakumbushana kabla tujaingia katika mada yetu, tambihi ndogo tunatoa tu hiyo, kila Muislamu aifahamu. Tunaingia moja kwa moja katika mada yetu insha Allah. Mada yetu ni tiba. Tunazungumzia kwanza maalama, alafu na tiba yake. Na tunaanza kwanza mambo ya uchawi, ndio tunaanza. Tunaanza na mambo ya uchawi, alafu baadaye itakuwa mambo ya majini, alama za majini, alafu na tiba yake. Tutazungumzia baadaye, baada tukimaliza kwanza mambo ya mauchawi. Uchawi wa Islamu uko mwingi uchawi. Mtu wanasemaga tu emerogwa. Sasa emerogwa uchawi gani? Mtu hakuna makujua. Hata wenye kusomea wote ni kuambia huyo imerogwa, sawa imerogwa, tunakubaliana ndio imerogwa. Sasa imerogwa uchawi gani? Hakuna. Hajui. Lakini mtu aliyorogwa, kuna kurogwa uchawi wa afarikiane na mke wake, ama afarikiane na mme wake, ama afarikiane na mama yake, ama afarikiane watu wawili ambao wanapendana wafarikiane. Huyo uchawi uko, alama zake ziko. Kuna uchawi wa mapenzi, alama zake ziko na tiba yake. Kuna uchawi mtu awe mwenda wazimu, kuna alama zake na tiba yake. Kuna uchawi mtu awe ashindwe kuolewa, maana asiolewi au asiowi, kuna alama zake na tiba yake. Mtu kukosa kuzaa, mtu asizai, mwanamama asizai, kuna huyo uchawi, kuna alama zake na tiba zake. Kuna alama zake na tiba zake. Sasa ndio maana tunaanza kila kimoja kimoja tunazungumzia. Tunaanza kwanza uchawi wa kufarikisha, wa kuachanisha. Asihru tafriqi, maana ni uchawi wa kuachanisha, wa kufarikisha, Kiswahili sawa sawa, kuachanisha mke na mme. Au kuna wakati tena wanatumia kwa mama na mtoto, labda akiona huyu mtoto ameenda huko Ulaya, basi wanafanya chini na juu ili afarikiane na mtoto wake akiwa kwa Ulaya simjali, vitu kama vile hivyo. Na ngine hata kushirikiana kibiashara, kuna wakati wanatendewa wafarikiane ili na watu wanapendana, wanaelewana. Sasa kumbe kuna wenyewe hapa roho inawauma, hawapendi, wanawafanyia hiyo uchawi ili wafarikiane. Sasa huyo akitendewa uchawi huo, alama gani atajiona yuko nazo? Ama alama gani utamuona yuko nazo? Sikiliza we ambayo unaitibu. Kuna wakati huyo mgonjwa akakujia anakuhadisia hizi alama, ujue kama ni uchawi wa kufarikisha, uchawi wa kuachanisha, uzielewe. Pia na yule mwanamama mwenye kusikia CD hii, ataweza kujua, mimi naumwa kabisa, haya maradhi niko nayo, hata kabla hauja kumhadisia daktari. Umo ukajua, naam, kwa zile alama nimesikia ile CD, mimi kabisa huyu uchawi niko nao. Baki unasikia tu hautaki. Alama ya kwanza. Ya pili, kathratu shukuki bainahuma, kushakiana baina yao sana, kushakiana baina yao sana. Hata mtu akienda tu nje tu kidogo au nyuma ya nyumba, anamshakia, ulikuwa na wanaume kwa ulikuwa maki. Kushakiana baina yao sana, watakuwa wanashakiana. Mkiona katika maujumba yenu mnashakiana sana, zimepitiliza, ujue basi ni kuumwa. Yule ambaye anamshakia mwenzake sana anaumwa huyo. Alafu la tatu, adamu temasil adhar, alafu watakuwa hawasameani baina yao, yale makosa ambaye watakuwa wanakoseana hakuna kusameana, hawasameani baina yao. Yule ambaye katendea uchawi mpata kosa mwenzake akilifanya atakuwa msamehe. Kama itakuwa ni mwanamke katendewa afarikiane na mume wake, basi kosa mme akifanya Hata kwa analisamehe, hata mme amombe msamaha aje, anakataa, ujue kama huyo anaumwa. Na vile vile kama itakuwa ni mme katendewa, afarikiane na mke wake. Mke akifanya kakosa tu kadogo, hata apige magoti aombe msamaha, atakataa kumsamehe, ujue kama huyu ni kuumwa. Alafu la nne, taadhimu asbabi alkhilaf wa in kanat haqira, asema kwamba kukakuza kale kasababu umetofautiana, japokuwa ni kadogo wanakakuza, Japokuwa ni kadogo mtu anakakuza. Kama ni mme emetendewa cha farikiane na mke wake, mke akimkosea kakosa tu kadogo, yeye atakakuza. Labda kwa mfano mtu kazini au kaenda kushiriki ndio atakaona kumbe ni kadogo, labda ka hivyo tu, Yeye atakaona kama vile mimi siwagi nafyonzwa mimi tayari, ujue wanaume hasamehe wala kale kakosa kadogo atakakuza, japokuwa ni kadogo atakakuza. Kukakuza kale kasababu kadogo ambao unatofautiana, japokuwa ni kadogo. Ya tano, qalbu surati rajuli fi aini zawjatihi wa qalbu surati zawjati fi aini zawjiha. Farajulu yara zawjatahu fi mandhar qabih wa in kanat min ajmali nisa. Unaona? Anasema kwamba kugeuka sura ya mwanaume mke aione kama ni mbaya, na vile vile kugeuka sura ya mwanamke mme aione kama ni mbaya. Maanake ni ule mtu, ule mwanaume anamuona mke wake ni mbaya japokuwa ana sura nzuri. Unaona? Walhaqiqatu anna shaytana almuakkala bisihr huwa alladhi yatasawwaru ala wajhiha bisurati qabiha walmar'atu tara zawjaha fi mandhar mukhif. Maana uhakika ni ule shetani ambaye katumwa na mauchawi ndio anajipiga picha katika sura ya ule mwanamke, picha mbaya, Picha mbaya. Mfano ataweza ule, hii ni sura ya mke wake, anaweza kujipiga picha hapa, ule shetani anajipiga picha, inakuwa ile sura ya ule mke wake haionekani, sura ya ule shetani inaonekana. Mfano ataka chukua karatasi akabandika hivi, ile sura ya mke wake kwa ndani, lakini kwa huku nje anaona sura nyingine. Ndio mfano gisa shetani anajipiga picha ili ule mme amuone mke wake ni mbaya. Unaona? Anajipiga picha hivyo. Na vile vile na ule mwanamke anamuona mke wake, mme wake ni mtu wa kutisha, mtu wa ajabu. Akimuona tu unafikiri labda kaona simba, mnyama wa kuwinda, jinsi uoga na upata. Hiyo ni hali. Ukijiona mwanamama uko hivyo, basi wewe unaumwa. Ama wewe mwanaume ukijiona hivyo, basi ujue kama unaumwa. Alafu ya sita,